Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata't wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. Tukiwa tunaendelea na silsila ya kusharehesha manzuma inayotambulika kama An-Nasaihu al-Mursala ila Tulabi al-Ilmi wal Akhirah, ambayo kwamba ni kuhusu adabu za wanafunzi ambao kwamba wanatafuta elimu. Tumefika katika kusema katika mlango wa ihtiramu dhi shaiba almuslim wa hamili alqurani wa ahli alilmi, kuheshimu mtu ambaye kwamba ni mzee, ni mkongwe Muislamu na ambaye kwamba amebeba Qur'ani na watu wa elimu. Akaanza kusema wa ikramu dhi shaybati in kana musliman yakunu bihi ajrun wa imdadu rahmatin. Wa ikramu dhi shaybati, na kumtukuza na kumheshimu dhi shayba, mtu ambaye kwamba mwenye nywele nyeupe, mtu ambaye ni mzee. In kana musliman, ikiwa ni Muislamu, yakunu bihi, huwa kupatika, yani hupata mtu kwa kuwatumikia na kuwaheshimu watu ambao kwamba ni watu wazito, wazee, wazima. Yakunu bihi ajrun, mtu mle hupata ujira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na imdad na vipeo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na rehma, hupata rehma mtu kama yule. Na kawaida mtu ambaye kwamba ni mdogo akiwa ataheshimu wale watu ambao ni wakubwa, kesho yake akiwa mkubwa naye pia hupata kuheshimiwa. Lakini naye ikiwa yeye hakuheshimu wale ambao kwamba ni wakubwa, basi kesho yake naye akiwa mtu mkubwa pia hukosewa heshima, kwa sababu kama tadinu tudan, kama vile unavyotenda utatendewa. Ukiheshimu watu wazito, watu wakubwa leo watu wazima, kesho utaheshimiwa. Usipoheshimu watu wazima, kesho utaheshimiwa. Na Mola asemaje? Sayajzihim wasfahum, atawalipa kwa sifa ile waliokuwa nayo wao, vile walivyokuwa. Mtu alikuwa ni mwenye kuheshimu watu wakubwa, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atamlipa akiwa mtu mzima kwa kuheshimiwa na wale wadogo, na akiwa hakuwa uheshimu naye pia atakosewa heshima. Ndio yule mshairi akasema, idha anta lam ta'rif lidhi sinni fadlahu alayka fala tunkir uquqa al-asaghir. Idha anta, ikiwa wewe hukujua, lam ta'rif lidhi sinni fadlahu, kwa mtu ambaye amekupita kwa umri, amekupita kwa miaka, hukujua fadla yake, hukujua sehemu yake, basi fala tunkir, usikatae baadaye, usipinge baadaye, usiwe mwenye kukasirika. Uquqa al-asaghiri, kukosewa heshima, kukosewa adabu na wadogo, kwa sababu wewe pia ulipokuwa mdogo ulikosea adabu watu ambao ni watu wazima. Wakama tadinu tudani, kama vile utakavyofanya leo ndivyo na wewe vile utakavyofanyia. Na Mtume asema sallallahu alayhi wa sallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu lidhi haqqin makanahu au fadlahu. Mtume asema si katika sisi yule ambaye kwamba hatomhurumia mdogo wao. Mtu ambaye kwamba watu wadogo, watoto, ukiwa si mwenye kuwahurumia, basi si katika ummati Muhammad, yani si katika watu ambao kwamba wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yuwaqqir kabirana, na hakujua na hakumheshimu mkubwa wetu. Mtume asema si katika sisi mtu ambaye kwamba hatomhurumia mdogo wetu na hatomheshimu mkubwa wetu na hatojua fadhila ya yule ambaye kwamba ni mwenye fadhila. Mtu ambaye kwamba ana sehemu, mpatie sehemu yake. Mtu ni mkubwa kiumri, mheshimu. Ni mdogo kiumri, mhurumie. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliotuatia. Ndipo pale katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa wenu. Madamu kuna wazee basi baraka ipo. Madamu sisi tuwaheshimu wazee basi baraka ipo. Madamu sisi twajua haki ya wazee wetu basi baraka ipo. Lakini ikikosekana yote hayo, Ndio maana hali tunayoiona katika zama hizi tuliokuwa ndani yake. Na hadithi kama hii imepokewa na Imam Tabarani katika sahihi yake na Hakim katika Mustadrak yake, na iko sahihi kwa sharti ya Sayyidina al-Imam Muslim alayhi salam. Asema wahamilu qur'anin kahadha wadha idha yura ghayra ghalin fihi fasma' nasihati. Wahamilu qur'anin, yani na kutukuza mtu ambaye kwamba ni mwenye kuibeba Qur'ani, mtu ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani, mtu ambaye kwamba anaijua Qur'ani, kumtukuza nayo ni pia ni kama kumtukuza mtu ambaye ni mzee. Utapata ujira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, utapata na rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu huyo ambaye hafidh al-Qur'an huyo ni yule ambaye kwamba akiwa anaonekana ni ghairu ghalin, ni si yule ambaye kwamba mwenye kupitisha mpaka. Nini kupitisha mpaka? Kupitisha mpaka ni kwamba kutoipatia ile Qur'ani haki yake, kwamba wewe ni hafidh al-Qur'an lakini unaikeuka Qur'an. Wewe leo ni hafidh al-Qur'an lakini Qur'ani ile inakulani wewe. La, hafidh al-Qur'an kwamba ameshikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukiwa utamheshimu utapata ujira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba fasma' nasihati, sikiliza nasaha yangu na kukupatia. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayopokewa na Abu Daud akisema, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna min ijlalillah, hakika katika kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikramu dhi shaybati almuslim, ni kumtukuza mtu mwenye mzee ambaye kwamba ni Muislamu. Wa hamilu alquran, na alobeba Qur'ani, ghairu alghali fihi, ambaye kwamba hakupitisha mpaka katika Qur'ani, wala aljafi anhu, wala hakuiwacha Qur'ani na kuitoza na kuitweza. Wa ikramu dhi sultani almuqsit, na pia kumheshimu mtu ambaye kwamba ni sultan, ni wali, ni hakim, sultani yule ambaye kwamba amejipamba na sifa ya uadilifu. Kumtukuza na kumheshimu sultan kama yule ni katika kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Hajar aliulizwa nini maana hamil Quran ghair al-ghali fihi wal-jafi anhu, akasema al-muradu bil-ghali fihi al-mutajawizu lima fihi min al-hudud. Al-ghali yule aliyopitisha mpaka katika Qur'ani ni yule ambaye kwamba anaziwacha zile hudud ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika Qur'ani, na ahkam al-i'tiqadiyya, ahkam za i'tiqad ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba hatakikani ni yule ambaye kwamba man hafidha alfadha al-Qur'an, amehifadhi matamshi ya Qur'an lakini lam ya'mal bi, hakuitendea kazi ile Qur'an ambayo kwamba Mola amemtunuku nayo akampatia. So Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na sisi pia atujalie ni wenye kuitendea kazi Qur'an alo atupamba nayo. Asema wa fi hubbi ahli alilmi walfadli wattuqa wa khidmatihim khairun wa ijzalu ni'matin. Wa fi hubbi, na katika kuwapenda ahlul ilmi, watu wenye ambao kwamba wamebeba elimu, wal fadli na fadla, wattuqa na watu ambao kwamba ni wacha Mungu, wa khidmatihim na kuwatumikia watu kama wale, khairun ni khairi, wa ijzalu ni'mat, na neema kwamba ni kubwa sana ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala humtunuku nayo mja wake, yani kuheshimu watu ambao wamepewa sifa ya ilmu, watu ambao kwamba ni wacha Mungu, katika kuwaheshimu kwao ni khairi kubwa sana ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba hutukuza shaira za Mola Subhanahu wa Ta'ala, alamat za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazoziweka, mojawapo ni hamil Quran, mojawapo ni ahlul ilm, mojawapo ni ahlut taqwa, hawa wote ni sha'airullah. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba hutukuza shaira za Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huko katika kutukuza ndiko kupata uchaji Mungu wa moyo, kule kuwatukuza watu wazima, kuwatukuza watu ambao kwamba wana sehemu zao, ndio uchaji Mungu wa moyo hupatikana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwatukuza watu ambao kwamba wana sehemu zao. Ndio aendelea shairi wetu akisema, idha ma ata karimu qaumin ilaykum fakhussuhu bilikrami ma'a husni khidmatin, pindi mukijiliwa, idha ma ata, pindi akija karimu qaumin ilaykum, akaja kwenu nyinyi mtu ambaye kwamba ni mkarimu kwa watu, mtu ambaye kwamba kwa watu ni mtu ambaye kwamba ana heshima yake, mtu ambaye kwamba ni mtu ana sehemu yake katika jamii fulani, akiwajia nyinyi basi fakhussuhu, mkhusishieni bilikrami, kwa kumtukuza, maa husni khidmatin, pamoja na kumhudumikia kwa uzuri. Mtu ambaye kwamba ni mtu mzima, mtu ambaye ni mtu ana heshima yake, mtu ambaye ni mtu ana makana yake, ana sehemu yake, akija kwenu kuwatembelea, basi muwe ni mwenye kumtukuza, kumpatia sehemu yake, kumwekea sehemu anayostahiki, sawa ni Muislamu, sawa si Muislamu. Yani mfano akaja ni mtu mheshimiwa, si Muislamu, Haina maana umtweze, haina maana umdharau, usimtukuze, usimpatie heshima yake na sehemu yake aliyokuwa nayo. La, sivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akijua kila mtu kumpatia haki yake. Mtume alijiwa na Adi ibn Hatim at-Tai. Adi ibn Hatim alikuwa bado hapo ni mkubwa wa Wakristo katika mji wa Yemen. Alipokuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimtukuza. Mtume akamtukua akampeleka mpaka nyumbani kwake. Kumpeleka nyumbani kwake, Mtume alikuwa ana mto mmoja ambao kwamba hukalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani kwake hakuna mto mwingine isipokuwa ni ule. Basi akautukua ule mto akampatia yule mgeni, pamoja na kwamba ni kafiri, ni mkubwa wa Kristo ambaye kwamba amekuja kumtembelea. Mtume akawa ni mwenye kumtangulizia ule mto awe atakalia yeye, Mtume akae chini sallallahu alaihi wa sallam. Kwa tabia kama hizi njema ndio akawa sababu ya yule kusilimu, na kusilimu kwake yeye ikawa ni kusilimu kwa umma ambao kwamba walikuwa wanamfuata yeye. Kwa hivyo kujua hadhi na sehemu ya yule mtu ambaye kwamba anayekutembelea na ukawa ni mwenye kumpatia haki yake ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aendelea kusema sahibu al-abyat, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam apokea Sayyidatina Hind radhiallahu anha wa ardaha asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yukrimu karima kulli qaumi, Mtume alikuwa akitukuza mtu ambaye ni mtukufu wa kila watu. Mtu madamu kwao ni mtu mtukufu, mtu madamu kwao ni mtu ana sehemu yake, basi Mtume alikuwa akimtukuza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ndipo pale katika hadithi Mtume asema idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, pindi akiwajilia nyinyi mtu ambaye kwamba ni mtukufu kwa watu, basi mtukuzeni. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aendelea ashair katika abyat asema wawaqir wa'adhim haulai jami'ahum waqabilhum 'inda al-liqa'i bishratin, basi watukuze, waqir, watukuze, wa'adhim, wainue, wape sehemu yao, haulai, hawa wote, jami'ahum, wote ambao kwamba tumewataja, waqabilhum, na uwakabili, 'inda al-liqa'i, pindi utakapokutana nao, bibishratin, kwa uso ambao kwamba ni mkundufu, uso ambao kwamba ni wenye kuvutia, uso wa ibtisama, uso ambao kwamba ni smiling face kwa lugha yetu ambao kwamba tunayoitumia. Mpaka hapa akawa ni mwenye kumaliza akasema alkhatimatu nasalullah husnaha. Mwisho sasa abyat za kuhitimisha manzuma yetu ambayo kwamba tumeanza ni safari ndefu mpaka hapa tulipofika. Asema wa hadhi risalati ila kulli talibin, hii ni risala yangu, ni barua yangu kwa kila talib, kila mwanafunzi, wa talibatin, na mwanafunzi wa kike, lililmi, mwenye kutafuta elimu, fi kulli baldatin, katika kila mji. Wa as'alu rabbi, na namuomba Mola wangu, dhal ataya, mwenye vipeo, mwenye kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala, qabulaha, atakabali hizi nasiha zangu na barua zangu nilizozituma, biihsanihi, kwa wema wake, minni, juu yangu mimi, bifadlin wa minnatin, kwa fadla na minna, yani kwa rehma zake Mola, kwa ihsani yake, kwa wema wake Mola subhanahu wa ta'ala zitakabalia. Kwa maana hamaanishi yani hazistahiki kutakabaliwa amali kama hizi, lakini basi tumuomba Mola subhanahu wa ta'ala kule wema wake aliokuwa nao, kwa ule ukarimu wake aliokuwa nao, aiwe mwenye kuzitakabali amali zetu hizi ambazo kwamba tunazozifanya. Asema wa inni la ad'u Allah rabbi wa sayyidi liman yastafidu au yufidu bihimmatin. Wa inni, na hakika yangu mimi, la ad'u Allah, humuomba Mola subhanahu wa ta'ala, rabbi, Mola wangu, wa sayyidi, na bwana wangu, liman yastafidu, kwa yule ambaye kwamba atakayefaidika kutokamana na nasaih kama hizi, au yufidu, au ni mwenye kufaidisha, bihimmatin, kwa himma. Angalia rehma ya shekhe kama huyu, anamwombea Mungu subhanahu wa ta'ala yoyote ambaye kwamba atakayefaidika kutokamana na kitabu kama hichi, yoyote ambaye kwamba atafaidika na kasida kama hiki, na yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumfaidisha mwenzake kwa manzuma kama hii. Asema wa arju dua, na nataraji dua, mimman yutali'uha, kwa yule ambaye kwamba atakayepitia kitabu kama hichi na kukisoma, wayajtani thamratan fiha bi'azmin wa raghbatin, na yule ambaye kwamba atapata tunda kutokamana na manzuma kama hii na kasida kama hii, bi'azmin, kwa azma yake, na raghbatin, na raghba yake. Yani yoyote atakayefaidika, walau ni tunda moja, walau ni faida moja, basi yoyote atakayefaidika na manzuma kama hii anamuomba amwombe Mola subhanahu wa ta'ala. Asema wawaffir wa a'ti alkhaira 'abdan a'anani, anamuomba Mola subhanahu wa ta'ala, ewe Mola Fanya nyingi na umpe kheri kwa wingi mja ambaye kwamba amenisaidia mimi, ilahi, ewe Mola wangu, bitashihin wa nashrin wa tab'atin, kwa kusahihisha manzuma kama hii, kasida kama hii, wa nashrin, na kuieneza, wa tab'atin, na kuichapisha. Yoyote yule atakaye print, atakayeeneza, atakayesahihisha, atakayetumikia kitabu kama hichi ama risala kama hii ama kasida kama hii, anamwombea Mola Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri kwa wingi. Asema wakutabaha washarihiha wa munshidan laha hafidhan an dhahri qalbin bighibtatin. Wakutabaha, na wale wenye kuiandika kasida kama hii, yoyote atakayeandika kasida kama hii, washarihiha, na yoyote atakayesherehesha kasida kama hii, wa munshidan laha, na yoyote atakayeimba kasida kama hii, na hafidhan an dhahri qalbin bighibtatin, na yule yoyote ambaye kwamba atakuwa amehifadhi kitabu kama hichi ama kasida kama hii kwa moyo, kwa raghba na kwa himma. Asema ubaiduka, ajitambulisha yule ambaye kwamba ameandika kitabu kama hichi, asema ubaiduka Uthmanul Musiu, kijimja chako ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ubaiduka, hakusema abduka, mja wako, la, kijimja. Angalia tawadhu, unyenyekevu wa wanazuoni. Sisi mtu kishajua vilma viwili vitatu, ansoma Qur'ani kidogo, hadithi, basi mashallah mwanachuoni yeye wa zama hizi, atakayeheshimiwe, atakayesalimiwe, atakabusiwe mkono, atakawe wewe wendapi? Wewe ni mwanadamu kutoka kwa udongo, kesho rudi kwenye udongo. Ilmu alokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli unao hiyo elimu, ni yeye amekupatia, ni fadhila yake Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, si kwa ujanja wako mwingi, la, ni tawfik kutoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wewe ni mwenye kushuhudia fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala juu yako, sio ni mwenye kujitakabbar. Kwa Mola amekufundisha basi kidogo wewe atakusalimia watu kazi. Wengine ukiwasalimia utadhani hudhani utawamuomba, sasa kukimbia haswa kutokana na salamu. Mola atuhifadhi sote. Asema ubaiduka Uthman, kijimja chako ya Rabbi ambaye Uthman almusiu, kwamba ni mwenye kufanya uovu kwa wingi. Ataka, amekujia wewe ya Rabbi, yartaji ya ilahi alafwa minka birahmatin, anataraji ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoka kwako wewe alafwa, msamaha, birahmatin, kwa rahma zako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fajud li almuna waghfir dhunubi kullaha wa ahsin khitami inda mauti wa rihlati. Fajud li, basi ya Rabbi nitunuku na mimi almuna, matamanio yangu nayoyatamania, waghfir dhunubi kullaha, na usamehe madhambi yangu yote, wa ahsin khitami, na ufanye wema mwisho wangu, inda mauti, wakati wa kufa kwangu, wa rihlati, na kugura kwangu na kwenda kwangu, ewe ya Allah. Asema wahabli walil ahbabi walwalidaini walmashayikhi ma auladina kulla ni'matin, na unipe mimi ya Rabbi, walil ahbabi, na zipenzi zangu, walwalidina, na wazazi wetu, walmashayikhi, na wanazuoni wetu, maa auladina, pamoja na watoto wetu, kula ni'matin, kila neema. Angalia adab ya kuomba dua, sio unajihusisha peke yako, la, kila alikuwa ni kipenzi chako ambaye kwamba ni karibu na wewe akupenda, sawa wamjua usomjua, muongeze katika dua yako ukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mashekhe zako ambao kwamba ndio sababu ya wewe kufika katika sehemu hii, marhala haya ya elimu, waombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Abi Hanbal alikuwa daiman kila baada ya swala humwombea dua Imam Shafi'i shekhe lake, kila baada ya swala. Akaulizwa na mwanawe, ni vipi ya babangu, mbona kila saa muombea dua huyu Imam Shafi, kila saa muombea dua tu? Asema huyu Imam Shafi ni kama jua kwa ulimwengu na ni kama dawa kwa mwili. Yani Imam Shafi ndio sababu ya yeye kufika marhala alofika Imam Ahmad bin Hanbal, akawa si mwenye kukataa neema alopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kumwombea dua shekhe lake. Wasalli ala al-Mukhtari, na umsalie ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume wetu Mukhtar Taha shafi'ana, ambaye kwamba ni shafi'ina, ambaye kwamba ni mwenye kutukomboa siku ya Kiyama, wa alin wa ashabin surati al-a'immati, na ali zake mtume na masahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni zinara maimamu ambao kwamba ni wakubwa wakubwa, wanashiri dini llahi fi al-ardi da'iyan ila al-haqqi man yalqahu fi kulli buq'atin. Amwombea Mola Subhanahu wa Ta'ala amhurumie na amshushie rahma yoyote mwenye kuieneza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala fil ardi, katika ardhi, da'iyan, mwenye kulingania watu, ila alhaqi, kwa haki, man yalqahu, yoyote anayemuona, fi kulli buq'atin, katika sehemu yoyote katika dunia kama hii. Na Mola na salaf salih wasema almu'minu kalghaith, Ainama waqa'a nafaa. Mu'min ni kama mfano wa mvua, kokote anaposhuka hunufaisha watu, uwe kwenu nyumbani, mtaani kwenu, uwe nje, uwe kijijini, uwe mjini, uwe safarini, uwe nyumbani, popote pale mu'min ni kama mfano wa mvua, popote anapopatikana yeye manufaa hupatikana. Na Mtume asema khairun nasi anfa'ukum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ananufaisha watu zaidi. Madamu wewe unufaisha watu zaidi, basi wewe ndio mbora wao. Asema watalibi hadha ad-dini fi naili jannatin bijiddin wa ikhlasin wa rushdin wa himmatin. Ewe Mola umshushie rehma talibi hadha ad-din, mwenye kuitaka na kuisoma na kuitafuta hii dini, fi naili jannatin, kwa kutaka kupata janna, bijiddin, kwa bidii, wa ikhlasin, na ikhlas, wa rushdin, na uongofu, wa himmatin, na himma ya hali ya juu, wasaliki nahji salihina dhawi tuqa wa ahli alhuda wal awliyai alajillati, na yoyote ambaye kwamba ni mwenye kufuata mfumo wa watu wema waliotangulia, dhawi tuqa, ambao kwamba ni wenye uchaji Mungu, wa ahli alhuda, na watu wa uongofu, wal awliyai alajillati, na mawali ambao kwamba ni wakubwa wakubwa, wa man qad aana haulai au ahabbahum, na yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuwasaidia hawa, au ahabbahum, au akawa ni mwenye kuwapenda hawa, wasallim alaihim kulla hinin wa lahdhatin, na uwapatie salamu iwe juu yao kila hinin, kila wakati, wa lahdhatin, na moment, kila sekunde, kila wakati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kuwashushia rahma watu kama hawa, kuwa ni mwenye kuwashushia salamu watu kama hawa. Mata ma yaqumu litahajjudi qanitun wafadat uyunu lkhashiina bidam'atin, asema mata ma yaqumu, madamu ambapo kwamba kawa kuna mtu mwenye kusimama litahajjudi, kwa ajili ya kuswali tahajjud, qanitun, mwenye kuabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Yani madamu kuna mtu husimama akawa ni mwenye kumwomba Mola subhanahu wa ta'ala, mwenye kusimama kuswali tahajjud, akawa wafadat uyunu lkhashiina bidam'atin, na madamu macho ya wachaji Mungu zikawa ni zenye kutiririka machozi. Yani madamu kuna watu wanamwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, madamu kuna watu wanaamka usiku kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala kwa ule muda wote, ya Rabbi, kuwa ni mwenye kuwashushia rahma watu kama wale, kuwa ni mwenye kuwashushia amani na salama na salamu watu kama wale. Tumwomba Mola subhanahu wa ta'ala, kama vile shekhe letu huyu ametuombea dua sote, hakukasahau mtu, kila alikuwa na shida, kila alikuwa na matatizo. Tuombe Mola subhanahu wa ta'ala na yeye pia amjaze kheri kwa kutunufaisha na mandhuma kama hii na kasida kama hii. Amjalie kasida kama hii ni yenye kupata kabuli, yenye kupata tawfiq, yenye kukubaliwa na watu, ni yenye kusomwa, yenye watu kupata faida kutokamana kwake. Na yeye Mola subhanahu wa ta'ala ampatie umri mrefu, azidi kumneemesha na siha na afya, azidi kumpatia umri ambao kwamba sisi tuzidi kufaidika kutokamana na tungo zake zile anazozitunga na vitabu vyake vile anavyovitoa kwa kila muda. Innahu waliyu dhalika walqadir alayh. Na sisi atuhifadhi, atujalie wenye kufaidika na mandhuma kama hii, na mimi ndugu yenu anihifadhi, ajalie amali kama hii ni yenye kwamba imetenda kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnaosikiza, mnaotazama, muwe ni wenye kunufaika na mada kama hii ambayo kwamba tumejaribu kuiandaa kwa kadri ya uwezo wetu, kula kwa uchache wa elimu yetu, sio kwa ujanja wetu, ni kujaribu, na inshallah tutaraji kwamba katika silsila kama hizi kutakuwa na manufaa, kwa sababu tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aandike manufaa, atujalie silsila yetu kama hii ni yenye kunufaisha umma popote ambapo kwamba itakaposikilizwa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna fayamalun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun birahmatika ya arhamar rahimin.